Kuanzisha mahusiano, basi fahamu kuwa kwamba wewe binti, pindi unapokutana na mwanamume akakutongoza akakwambia bwana, nakuhitaji na napenda uwe mke wangu, basi kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kije katika kichwa chako ni kwamba hitaji la kwanza la alilofuata huyo mwanamume ni ngono. Yaani mwanamume anapokuambia nakupenda, maana yake nahitaji ngono. Hili ni jambo la kwanza, na haya mengine yanakuja mara baada ya hitaji hilo la kwanza kukamilika. Na ndio maana unapoingia katika mahusiano, umekaa baada ya muda fulani, unaanza kuona ushawishi wa kingono, mara kuwekea mitego hii, mara ile, mwisho wa siku atakwambia nahitaji tendo na wewe. Sasa wewe binti, una uhuru wa kuchagua maisha yako ya mahusiano uyaendeshe vipi, uyaendeshe kiucha Mungu au uyaendeshe kiusha shetani. Haya yote mawili yako katika mikono yako, lakini kitu cha msingi ni kwamba usimvulie chupi mwanamme kabla hajakufanyia mambo haya. Ukisema ujaribu, jaribu, lakini matokeo yake utakuja kuniwekea katika comment. Lakini haya mambo matatu hakikisha anayafanya kwanza, ndipo mvulie nguo. Mambo gani hayo? Jambo la kwanza, ndoa. Lazima akupe ndoa ndipo uweze kushiriki naye tendo. Najua wengi watasema katika karne ya leo bwana, ukianzisha mahusiano ni kazi sana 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 kumwambia mwanamume kwamba tusifanye hadi ndoa, tusishiriki tendo hili hadi ndoa. Unajua inakuwa ni kazi sana sana sana. Jibu inakwambia ni rahisi kama tu utakuwa na imani na utamjenga kiimani huyo mtu ambaye umekutana naye. Wakati mwingine wewe unaweza ukawa na imani nzuri, lakini ukakutana na mtu ambaye imani yake ni dhaifu sana, lakini umempenda, unahitaji uwe naye katika mahusiano, anaanza kushawishi kingono, ufanye nini? Hapo ndipo Mungu anapokupima imani yako na shetani ndipo anapochezea akili yako. Kwa hiyo sasa cha kufanya unatakiwa usimame katika msingi ambao utakuweka karibu na Mungu wako. Kwa hiyo hiyo dhana ya kusema wanaume wa leo hakuna ambaye anakuoa bila kugusa ni dhana potofu. Na anayesema hivyo, angalia imani yake, yawezekana imepita hata miezi 4 haijui nyumba ya ibada. Kwa nini? Kwa sababu wacha Mungu tunaamini kwamba tunakutana na watu sahihi. Haijalishi umemkuta na umri gani, katika mazingira gani, lakini as long as umempenda na ukamshirikisha Mungu wako kwamba hebu niletee mtu huyu, basi huyo mtu atakuwa ni sahihi. Na asipokuwa sahihi, basi Mwenyezi Mungu amemleta kwako ili mradi uweze kumbadilisha awe sahihi kimatendo. Kwa jambo la kwanza kabisa ni ndoa. Usiruhusu mtu auchezee mwili wako vile ambavyo anahitaji bila ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu utakavyofanya hivyo kuna matokeo mawili ambayo utayapata. Tokeo la kwanza, inawezekana akakutumia akaona maumbile yako yako hovyo tofauti na jinsi ambavyo amezoea kwa wengine, akakuacha. Lakini anakuacha katika kipindi gani? Katika kipindi ambacho tayari ameona mwili wako, amekufunua hadi na pale hauna thamani tena kwako, anaondoka. Lakini pia inawezekana akakuchezea baadaye ikatokea fursa akakuoa. Lakini hapa sasa ni bahati nasibu ya kwamba inawezekana akanioa au asinioe. Sasa kwa nini ubeti mwili wako? Yaani unabeti kwamba basi bwana, mimi ngoja tulifanye naye uzinifu, akinipatia ndoa sawa, asiponipatia sawa. Una uhakika kesho utaamka? Ndugu zangu, dunia ni ndogo sana. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na kutuamsha nafsi zetu tuweze kupita katika mikono ambayo ni salama, ili mradi siku moja tuweze kuvuna matunda ya ndoa, ndoa yenye baraka na yenye amani ndani yake. Jambo la kwanza hilo. Lakini jambo la pili, usije ukamvulia chupi mwanamume ambaye hakupi huduma kama mke. Ni kazi sana. Na hapa ndio kuna changamoto. Mwanamume anapokuja kwako, hitaji la kwanza anahitaji ndoa, anahitaji ngono. Lakini kwa upande wa mwanamke anaanzisha mahusiano kwa sababu anahitaji upendo na huduma. Vitu viwili ambavyo mwanamke anafuata. Mwanamke afuate ngono. Ni wachache sana ambao wanasema hani mimi nimempenda yule kijana kwa sababu tu nifanye naye ngono tu. Ni wachache sana. Na ukiwachunguza kwa makini, imani zao ni potofu, kwa maana ziko chini sana. Lakini pili, kuna majini mahaba Yanacheza katika vichwa vyao. Naam, wapo watu wa namna hiyo. Lakini kwa kawaida mwanamke anapoanzisha mahusiano anahitaji huduma kutoka kwa mwanamume, anahitaji furaha na amani ya moyo. Hivyo tu ndivyo vitu vikubwa ambavyo mwanamke anavihitaji. Kwa hiyo unapoona uko na mtu ambaye hakujali, hatambui thamani yako, huduma hupati, sasa kuna haja gani ya kujichosha? Lakini hapa lazima ufahamu kwamba hizi huduma anatakiwa akupatie ukiwa ndani ya ndoa na sio nje ya ndoa. Wanawake wengi na mabinti wengi wanakosea hapa. Anahitaji mwanamume amgharamikie kama vile mke wake wa ndoa, hali ya kuwa wapo katika uchumba. Lakini mwanamume huyo huyo akihitaji na yeye apate huduma zote kama anazozipata kwa mke wake wa ndoa, hampi. Kwa nini? Anakwambia muda sahihi bado. Lakini wakati yeye anasema muda sahihi bado, yeye anahitaji kufanyiwa vitu ambavyo viko nje ya muda. Kwa hiyo hapa ndipo mabinti mnapokosea. Kama unahitaji upewe huduma kama ambazo anapewa mwanamke wa ndoa, basi nawe kuna wakati lazima utoe huduma kama jinsi ambavyo anazihitaji mwanamume aliyepo katika ndoa. Kwa hiyo ili kuepusha hili ni kwamba lazima ujue nafasi yako na mpo katika wakati gani. Kama upo katika uchumba, basi lazima ufahamu kwamba kuna majukumu hupaswi kumbebesha mpenzi wako. Lakini mkiingia katika ndoa, yote anatakiwa ayabebe. Kwa hiyo usimvulie kama hakupi huduma. Na huduma simaanishi tu fedha peke yake. Hapana, huduma ni pamoja na kutengeneza furaha yako, kukuthamini, kukuheshimu, kujua wewe ni nani kwake, una thamani kiasi gani. Love is all about care. Anakujali kiasi gani, anakuheshimu, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hili ni swala la pili. Lakini jambo la tatu, usimvulie chupi mtu ambaye hatengenezi amani ndani ya moyo wako. Usijiforce hata siku moja. Kuna watu huwa wanajiforce kuzama katika mapenzi kwa sababu ya vitu fulani. Yaani sijampenda tu lakini namvulia tu nguo kwa sababu ndio anayenihudumia. Sijampenda lakini sasa nitafanyaje? Ndio mtu ambaye ananilipia ada ya shule, ndio mtu ambaye ananilipia apartment hapa ninapokaa, chumba nimepanga analipa yeye. Simpendi lakini it's a matter of money, kwamba ni sababu ya pesa. Sasa usiingie katika kundi hilo. Ukiingia huko, maana yake hakuna utofauti wa wewe na kahaba. Inauma kulitaja hilo jina, lakini inakuwa hauna tofauti, sababu kahaba ana work for money, anafanya kazi kwa ajili ya pesa. Kupatia pesa naye anakupatia penzi. Kwa hiyo usije ukamvulia chupi mtu wa namna hii kwamba namvulia tu kwa sababu ananifanyia huduma fulani fulani, ananipia vitu fulani. Hautakuwa tofauti na kahaba. Tofauti ni kwamba wewe utakuwa tu uko katika sehemu maalum, kwa maana amekupangia chumba, anakuja na kuzini, anaondoka, hakuna ndoa, kila siku ahadi. Ukiwa katika penzi la namna hiyo, ni bora ukawa single, ukapambana mwenyewe, ukapata 200 yako, ukajitegemea, na mwisho wa siku ukatengeneza keria yako nzuri, na ukawa mcha Mungu kwa Mungu wako, na wakati sahihi Mungu atakuletea chaguo ambalo litakufurahisha. Kwa hiyo mahusiano sio issue tu ya kuvuavua. Hapana. Angalia, je, ni wakati sahihi kwa ajili ya kumvulia? Lakini je, uko na mtu sahihi? Kama ni mtu sahihi, ndoa imepita, huduma unazipata, lakini je, unapata amani ya moyo na anakupatia amani ya moyo ndani ya moyo wako, au unafanya kukufosiwa? Kwa hiyo ukifahamu vitu hivyo na ukivizingatia, basi na imani siku moja utapita katika njia sahihi na utampata mume bora kabisa wa maisha yako, na maisha yatakuwa safi kabisa. Bwana, huu ni ujumbe wangu wa leo katika suala zima la mahusiano. Lakini pia nikukaribishe katika darasa la mahusiano lipo kupitia WhatsApp kwa namba hii, nitafute. Utalipia ada ndogo tu shilingi 5,000, nitakuunga katika grupu la mahusiano. Humo utajifunza vitu vingi sana sana sana, kuanzia uchumba, mambo ya ndoa, mbunifu na kadhalika. Lakini lengo lilikuwa ni moja tu, kutengeneza maisha ya furaha katika ndoa zetu au mahusiano yetu. Asanteni na niwatakie wakati mwema.